Kwa hii ni kwa hii, ukitoka kwa hii. David, lazima uinvite mtu leo kwa sababu amekupigia leo akwambia nataka kumeet ama DCI, nataka kuja kwa ofisi yako. Lazima umumeet leo. Na unajua the situation yako. Mimi kwangu sio lazima. Ukiona mtu anataka kukumeet na humjui, ni unknown person. Mpe the day that you know you will be safe. Sio lazima ati juu mtu amekuja amekuita leo nataka to meet. Yes, kuja kwa ofisi ni kwa ofisi. You don't have backup, you are alone. Sijui na ukihijackiwa David. Unakumbuka mama Mazuri? Walikuja kwa nyumba wakasema sijui ni ma DCI fake. Finally walimpeleka wapi? Mpaka kwa msitu. Huyu mtu on my view amekuja na hii kesi ya kutafuta Njagi kwa sababu lini Njagi alipotea? Alikuwa wapi? Karibu Njagi anaenda kumaliza mwezi mzima. Hawakuwa wanajua the third day ndio wangekuwa wanaenda kutafuta Njagi wakati walimkosa. Huyu mtu amesema ametoka mbali, wapi? Tanzania. Kwa hivyo ni mtu wa chorea. Then on my view amekuja na hii design ya kusema anatafuta Njagi ili usikuje utaona kwamba kwa hivyo anakuja kunisaidia. Kwa hivyo atakuingiza box direct. And you get this point. Umemwambia akusaidia akasema hawezi akakusaidia. Kwa hivyo lengo lake sio Njagi. Lengo lake ni Mama Chorea. Lengo lake ni Mama Chorea. David, mimi siwezi I don't know, sijui kama uko na backup. Sijui kwa nini unaingiza mtu hapo peke yake na akiwa na zile madawa akupulize David. Utaanguka hapo kamera wako akikumulika pale. Hufai David, unakaa uwe na backup hapo. Ukikaribisha mtu kwa ofisi yako, David, you are joking with your life. No matter kama una record, hata ukirekodi wakikufanyia kibaya, hizo record zibaki hapo, evidence. Umeenda already. Umekidnapiwa already ama umefanyiwa mabaya, tumekupoteza. Na rekodi zikuwe hapo. Evidence za nini sasa? Be careful for your life, David. Huyu mtu I know hakukufumania kwa ofisi like that. Angekuuliza nataka to meet, first tafuta security yako, ukuwe safe kabla akuje. Lakini sio kumuinvite, maybe Charles hayuko, maybe Charles ako busy, ako mbali, na wewe unakubali kuinvite mtu. Then unaanza kujishika kichwa, unashindwa utaanza majibu aje. Kwa sababu you know you don't have any security. David, don't joke with your life. Mahali tumefika. Walai nakwambia huyo, mimi on my view naona huyo jamaa. I don't know, but maidi zangu zinaniambia ni mtu wa chorea. Huyo amelipwa na akilipwa lazima afanye kazi vile inafaa. Na wewe Dave uko hapo unamkaribisha kwa ofisi yako. Hataki kujua hata kutamalizia aje. Na huyo kameramani wako hapo David, wakati wowote sio lazima akumulike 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 mpaka unaumia. Angeona pale uko pale sijui, and I don't know, I'm talking this, I don't know kama Charles alikuwa within ama, but ukisikiza hii sauti utajua sio lazima ukaribishe kila mtu kwa time yenye anekuita hata kama huyuko busy. First find your security. Ukuwe na backup yako ya kutosha. Hata huyo mwenye mnaongea naye labda nje ako na backup and you don't know. Alafu akipiga hizo masimu uone majangili wamekufumania hapa. Huyo atakushika kwambia tunakupeleka police station, akupeleke Tanzania kwa chorea. Then David, be serious. We need you. We need you. Na nikiongea hii siongei nikijua ati kama ulikuwa na backers. Na nilikuwa naangalia hiyo background. You are all alone. Huyu ni DCI, wange communicate na DCI. Uki-explain DCI na yeye akuwe hapo. Lakini sio ukiwa alone. Watu wote ni maadui. Usimwamini. Hata wale walikuwa karibu na wewe uliona vile walikufanyia. Good day.